Kwenye stage. Sasa nawaomba Lamata Village tafadhali, Lamata na watu wako, karibuni kutoa zawadi please. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Basi naacha kuhesabu. 50, 60, 600,000 hiyo, 800,000, milioni. Haya, asante. Ehe. Thank you very much. Ehe. Kifanyie hivi kigidegide, kigidegide. Ehe.
Are you gonna dance you?
Thank you very much. Lamata Village, Judith, Nora. Asanteni wote ambao mmekuja. Haya. Sasa tunaelekea kwa Brembo. Brembo, karibu. Okay, Brembo tayari?
Pale hakuna watu, kwa mnaweza mkajigawa vizuri, mnawaziba wenzenu.
Asante sana, karibu sana DJ, twende. DJ, subiri, Zai alikuwa na endelea huku unaimba Zai, ulikuwa unaimba Zai. Shika mic, shika mic Zai, unaimba kwa uchungu sana, hebu endelea.
Nyimbo inanitia uchungu. Tuendelee.
Zai anamtunza mama mzaa chema sasa.
Usipende kugombana na mume wako, hata kama kuna vitu vimekukwaza. Mwanamke busara, rudi vikizidi vituko, hapa ni nyumbani kwako hujafukuzwa. Mashoga wataharibu ndoa yako, watakupindua, watamtenga mume wako. Jitahidi kuwaheshimu wakwe zako, hizo ndizo nguzo za kuitunza ndoa yako.
Asante sana.
Usiuendekeze, lakini usiwe kama
Asante sana Zai. Ehe.
zaidi upendeze, uwarushe sana roho.
Kabla yote nimpe hongera sana dada yangu Zuchu. Cha kwanza kajitunza sana. Dada yangu umejitunza sana. Ni agharabu leo hii kukuta msichana wa umri wako ana mtoto akiwa ndani ya ndoa. Ni kubwa sana. Yaani kitendo tu cha kujikaza kutoka huku mpaka leo hii kupata uzazi wako wa kwanza ukiwa ndani ya ndoa is a big help. Yaani mimi kama mdogo wako na ku appreciate it. Umejitunza, umefanya misimamo mikali sana. Piga makofi kwa Zuchu. Ampigi makofi? Hawakupigi? Wanachosha. Kwa hiyo umejitunza sana dada yangu, lakini Mungu akujalie katika uzao wako huo uzao bora, kwa sababu mtoto atakayepatikana unasema wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Mwanao ni miongoni mwa watoto ambao watakuwafanyia wema wewe na baba yake na bibi zake na watu wote, akaishi vyema. Kwa Mungu akufanyie wepesi sana dada yangu, Mungu akutangulie, ila all in all umejitunza sana sana sana. Big up ni kubwa sana. Mungu akujalie. Nikusomee dua kidogo. Allahumma rzuqna bikulli harfi min alqurani halawa wa bikulli juz'in min alqurani jazaa. Allahumma rzuqna bil alfi ulfa Wa bil ba'i baraka, wa bit ta'i tauba, wa bit tha'i thawaba, wa bil jim jamala, wa bil ha'i hikma, wa bil khai khaira, wa bil dali dalila, wa bil dhai dhakaa, wa bil ra'i rahma, wa bil zai zakata, wa bis sini saada, wa bis shini shifaa, wa bis sadi sidqa, wa bil dhadi dhiyaa, wa bil ta'i tawara, wa bil dha'i dhafara, wa bil aini ilma, wa bil ghaini ghina, wa bil fa'i falaha, wa bil qafi khulba. Allahumma rzuqna fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa mjomba wetu, akakutunzia uzazi wako. Mashallah, walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakutana kwa mambo mengine. Mungu akutangulie. Amen. Asante sana. Bado mnataka nizungumze? Nitawachosha. Asanteni sana waandishi wa habari.
Asante sana.
Nimewashukuru sana.
Asante sana pia kwa dua. Naomba makofi tafadhali. Ni aghlab pia sana kukuta watu generation hii wana inshallah Mwenyezi Mungu aitakabali. Haya, sasa tunaanza na zawadi. Tunaanza na zawadi. DJ tafadhali uende sambamba. Mama K atasimama kidogo, alafu kuna muda atakaa. Msijisikie vibaya, ni kutokana na hali halisi ya sherehe ya leo. Sasa tunaanza na mama mzaa chema, tafadhali Bi Khadija, karibu kwa ajili ya kutoa zawadi kwa mtoto wako. Ukiwa unajiandaa kupokea mjukuu inshallah siku za hivi karibuni. Makofi tafadhali kwa Bi Khadija tafadhali. DJ.
Oh, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni.
Alright guys, listen, inabidi tutafute utaratibu ili watu waweze kuona. Maana watu wanashindwa kusherekea kwa sababu hapa mbele kunakuwa stage yote limezibwa. Je, mkisimama upande ule inakuwaje? Au nusu hivi nusu hivi tafadhali. Hebu tujaribu tujipange. Mnakula tu mna enjoy, si ndio? Lakini kuna muda kuna kupiga makofi, kuna vigelegele, kuna kufurahi, si ndio? Tusisahau jamani, au sio? Si ni sherehe? Ah, jamani pigeni makofi tafadhali. Vigelegele kwa mbali. Namna hiyo usiku mzima akitajwa mtu vigelegele, sherehe hii jamani, au sio? Haya, sasa naomba wanafamilia wa msanii, wanafamilia wa Zuchu, please, karibuni hapa mbele kwa ajili ya kutoa. Wewe. Twende, twende.
Rukia tafadhali, tajiri Rukia, simama. Simama mbaili. Simama njoo utoe zawadi. Rukia sio mbaili, kachangia hela nyingi ujue. Ndio alochangia hela nyingi kuliko wote. Acha hiyo mambo. Family ya Zuchu tafadhali. Naomba msogee hapa mbele. Ndio, ndio. Haya, wanafamilia. DJ, rudia hiyo nyimbo tena, tuanze upya. Twende. Okay. Hii ni kwa wale wanafamilia ambao hawajaandika majina yao kwa ajili ya zawadi personal ambayo wanayo. Kama umeandika jina lako sawa, lakini kama hujaandika jamani, ndio time yenu. Mliandika. Basi njooni round 1 na round 2. Haya, DJ, let's go. Thank you very much. Asante sana. Asante sana. Baada ya zawadi mbili tu, kitenga chetu kimejaa, tunatoa hela. Si ndio? Kitenga nacho kidogo jamani. Lakini mbona kioo cha open, kioo cha kujificha ficha, mtu anatia 2000. Haya, sasa tunaenda kwa watu ambao wamesapotiana na Zuhura na Zuchu kwenye kazi mbalimbali. Hivi karibuni tumewaona pamoja na Zuchu kupitia project yake ya Imbeju ambayo ilikuwa ina mafanikio makubwa sana. Naomba makofi tafadhali kwa Zuchu kwa ile Imbeju. Ehe, na ile alishirikiana na CRDB Bank Foundation. Na kutoka CRDB Bank Foundation mama yetu Tuli Mwambapa yuko hapa tayari kwa ajili ya kumpa pongezi na hongera Zuchu. Wapo hapa na timu yao. Hawa ndio CRDB Bank Foundation jamani. Makofi na vigelegele. Ehe. Mama Tuli, tafadhali ongea kidogo lolote kabla hujali represent. Watu wamekuja na cash, wamekuja na check.
Asante sana. Nilipata nafasi ya kuongea mwanzo, lakini naomba niongee tena kidogo. Nilikuwa naongea na mama kwamba mtu angeweza kumuiba mtoto wa mwenzie, mimi ningemuiba Zuchu. Zuchu ni binti ambaye she's so kind-hearted, intelligent, humble. Na kwa kweli katika muda ambao nimefanya naye kazi Zuchu, nimejifunza mengi. Nimekuwa kwenye leadership kwa muda mrefu sana, lakini nimejifunza mengi kutoka kwako. Anajitoa kwa ajili ya watu wengine. She's not selfish. Anajitoa sana kwa ajili ya watu wengine. Lakini karibuni ulinipa fundisho moja la kuheshimu kazi Regardless ya situation uliyokuwa nayo. Tulikuwa katika event, mimi I was so concerned, nilikuwa nimechanganyikiwa, nasema mpeni kiti kwa sababu mimi nilikuwa najua kinachoendelea. Uliperform mwanzo mwisho. Believe me not, nilikuwa nacheza pale pembeni, nilikuwa nasubiri kukudaka. Lakini ndio fundisho ambalo tunalolipata. Sio tu familia ya Mama Khadija Kopa imepata dhahabu, lakini nchi yetu na sisi tunaofanya kazi na wewe tumepata asset na dhahabu kubwa. Naomba uendelee na leadership hiyo, ninaomba uendelee kuwatunza na kuwalea wengine. Kupitia Zuchu Imbeju Masterclass tulisema tunaanza kitu kidogo, lakini kutokana na talent yake na uwezo wake tunapata applications sasa hivi kutoka Zambia, kutoka Congo, kutoka Kenya. Kwa hiyo mwaka kesho Mungu akitujalia na tukiwa na zile baraka zetu itakuwa kubwa kuliko. Mliokosa mwaka huu jiandaeni kwa mwaka kesho. Sasa baada ya kuzungumzia Imbeju, Imbeju maana yake ni kupanda mbegu. Na leo sisi tumekuja kupanda mbegu kwa ajili ya mimi sasa ni mjukuu. Kwa ajili ya mjukuu wangu. Na mbegu yake ya kwanza ninayompandia ni hii hapa. Tunampandia zawadi mtoto wetu anayekuja kwa kumwanzia na shilingi milioni 10. Lakini hii ni mwanzo. Hii ni mwanzo, ni mbegu. Okay? Tunajua Mungu atakapotujalia, tutakapomuona tutarudi tena. Na nilikuwa namwambia Bi Khadija pale. Sasa hapa tutaanza kunyang'anyana. Sasa sijui atakuwa analala kwa nani, anakaa kwa nani, tutaanza kunyang'anyana. Kwa hiyo tunaomba upokee mbegu ya kwanza kwa ajili ya mtoto, lakini sisi tuko pamoja na wewe, tunazidi kukuombea, tunakutakia kila laheri, na kwa kweli tuna furaha kubwa sana. Ninaomba timu yangu mje mpige picha.
Naomba picha tafadhali ya team CRDB Bank Foundation wakiongozwa na Mama Tuli Mwambapa. Wanapata picha ya pamoja. Mtoto wetu tayari ameshapata milioni 10. Rukia, mtoto hakopwi, jiheshimu. Mapema, jiheshimu, mtoto hakopwi. Asante.
DJ kidogo. Our Mamahood ndio walio sponsor kwa kiasi kikubwa hii event, na mahusiano yetu yalianza, nilienda tu dukani kwao siku hiyo. Nilipofika pale nikaomba kiti nikakaa, watu wangu wakafanya shopping, tukaondoka. Baada ya hapo nikasikia wako interested kufanya kazi na sisi, na tulivyowaambia kuhusu swala la baby shower wakasema tuko radhi kuingia hapo. Kwa hiyo nimefurahi kuona nimeletewa kila kitu. Kwa hiyo jamani, Mnaotunza ni sasampa tu. Mama Hood amekava kila kitu. Mtoto ana kila kitu kuanzia kabati, vitanda, sijui chupa, sijui kila kitu na vingine viko ndani. Kwa hiyo nawashukuru sana kama sponsor wetu Mama Hood, na nafurahi kuanza safari na nyinyi.
Na sisi tunafurahi na huyu mtoto ni wetu, ndio tumeanza naye safari.
Asante sana. Yeah.
Kwa hiyo wakae mkao wa surprise nyinyi.
Yeah. Yeah, okay, sawa. Thank
Sisi safari yetu tuko na wewe kila sehemu.
you. Asante sana.
Yes.
Asante sana.
Wish you the best.
Thank you.
Haya, makofi tena kwa Mama Hood tafadhali. Cameraman, naomba mrudi kwenye position zetu zile za kwanza. Haya, sasa Aunt Sadaka nadhani tayari wewe. Ehe. Kuna hii imeandikwa marafiki wote. Ni kikundi au tuendelee kwanza? Sijajua marafiki wote ndio wepi, lakini acha tuendelee kwanza alafu tuone. Dada yangu Sakina Lioka. Yupo hapa. Da Sakina, umeandika huku jina lako. Karibu.